Funguo.
Hmm?
Fungua huko.
Ah, leo amazing. Leo ndio inaitwa siku ya kufanyani, sijui ndio miti huteleza, sijui inakuwaje. Sasa mbona umeifunga sana we naye?
Nilikuwa nataka nikupe challenge.
Singekuwepo. Sema unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana. Unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana.
Kweli?
Kwa sababu unajua mi nikiona nguo baby, mbona unakata simu kulikoni?
Nitatutoa kwenye modi mpenzi.
Hebu mpokelee basi, huenda kuna kitu.
Hebu leta hiyo simu.
Baby, acha.
Leta bwana. Napokea.
Hello. Mbona hujatokea tulipopanga kuonana mpaka sasa hivi? Unajua nimekupenda sana mama.
Hivi wewe una shida gani na mimi? Yaani jana tu tumetoka kuongea kila kitu, na bila shaka mpenzi wangu ulimuona. Nimekuweka wazi nikakwambia bwana, sitakiwi kukuona tena hapa, alafu hata siku 2 hazijapita unarudi tena. Hivi wewe unanitakia nini mimi?
Brai, leo mimi sijaja kwa ugomvi wala sijaja kwa ubaya wala sijaja kumtoa mtu kwenye mudi yake. Mimi nimekuja kwa jambo langu moja tu, nataka kujua, nataka unithibitishie leo, ni kweli haunipendi Brai? Yaani haunipendi mimi pamoja na hii mimba?
Sasa hilo swali mbona kama nishakujibu, na nadhani nilitumia Kiswahili fasaha. Hakuna sehemu ambapo hukunielewa. Mimi siwezi nikawa najibu maswali yale yale kila siku, labda kama una jambo lingine ambalo nimekuleta hapo unaweza ukasema, lakini hilo majibu yako nayajua.
Brai, unataka niongee vipi? Au unataka nifanye kitu gani ili uweze kunielewa eh? Unataka nifanye kitu gani Brai? Labda tu nikwambie kitu kimoja, mimi nilikuwa nakupenda kweli, hivyo ndio maana nataka kujua uko serious na unamaanisha unachokizungumza kwamba unitaki mimi na pia hutaki mimba yako. Nataka unijibu, nataka uniweke wazi Brai.
Ndiyo, sikupendi.
Na wala sitaki chochote kile kutoka kwako, na sijawahi kufanya lolote lile kwako, na wala mimi na wewe hatujuani. Kwa hiyo usinizoee, si hivyo? Unataka kufanya nini? Sina kuuliza unataka kufanya nini?
Brai,
Hebu
kwa maisha ninayopitia na wakati nilionao kwa sasa, nina wakati mgumu sana kupitia wewe. Hapo nyuma miaka 10 niliishi bila furaha yoyote kwa sababu nilikosa mtoto, lakini nimekuja kupata mtoto kwako kwa kirahisi kabisa. Nimekuja kupata mimba kwako kirahisi kabisa. Baada ya hapo naona mateso yanazidi, nakosa furaha. Ni mtu mwenye majonzi, kila siku unaninyanyasa, kila siku nakuwa na wakati mgumu.
Usifanye hivyo, sawa? Usifanye hivyo, yaani usijaribu, yani usijaribu hata kidogo.
Brai, Brai, naona ni bora nikuache wewe uishi, ila mimi na mwanangu.
Hebu jaribu.
Inatosha, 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 mwenzako mimi, inatosha, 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 mwenzako
Baby, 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 baby. Sikia, nilikuwa nakutania eti. Mimi sikuwa serious baby. Baby. Nilikuwa nakutania, sikuwa serious. Mimi mbona nakupenda tu. Nakupenda, bado nakupenda. Sasa unaondoka vipi sasa? Una kama msara huu. Baby, baby.
Inatosha mwenzako,